Biblia huwa inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa mtu asipofundishwa mafundisho sahihi, mtu asipofundishwa mafundisho sahihi ni kama anapewa sumu au anaangamizwa. Kwa sababu neno la Mungu linaponya, kweli inamweka mtu huru. Kama mtu amekosa kweli, hawezi kuwa huru, ataendelea kuwa mtumwa. Ni rahisi shetani akamshinda, kwa sababu kazi kubwa shetani ni kusema uongo. Kusema uongo ili kuwafanya watu wasiamini kweli. Kwa sababu maandiko yanasema katika Yohana 17:17, neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo neno la Mungu ndiyo kweli. Sasa shetani anaweza kutumia uongo kuwafanya watu wasisikie kweli au akaipotosha kweli. Katika Yohana 17:17 anasema uwatakase kwa ile kweli na neno lako ndiyo kweli. Na kazi ya shetani ni kuwadanganya watu. Ndio kazi yake. Yeye kazi yake ni mdanganyifu, na kazi kubwa anayoifanya ni kuwadanganya. Na Biblia inaweka wazi kabisa kitabu cha Ufunuo jinsi ambavyo anafanya kazi ya udanganyifu. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 9. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kazi yake ni nini? Sema audanganyaye ulimwengu. Hii ndo kazi kubwa ya Ibilisi, kudanganya ulimwengu. Kwa nini anawadanganya? Yeye mwanzo alikuwa malaika mkuu na alikuwa anakaa mbinguni. Alipewa kitengo kikubwa cha praise and worship, akiongoza sifa. Akapewa heshima kama mkuu wa malaika mbinguni. Lakini akaasi, akaenda kinyume na mamlaka. Akaenda kinyume na mamlaka, Biblia inasema akatupwa chini na akafungiwa rehema, hapewi nafasi ya kutubu. Kwa mpaka leo amefungiwa chini kuzimu huko, japo utendaji wake huko duniani kote kupitia mawakala wake, majini, wachawi, waganga kienyeji, Freemason, Illuminati na kadhalika. Hao ni mawakala wake ambao wanafanya kazi. Anachokifanya, anashindana na wana wa Mungu kwa kuwadanganya, ili yamkini ikiwezekana apate pate angalau watu wa kuwadanganya, ili apate kundi kubwa la kwenda nalo jehanamu siku ile. Bwana atusaidie kwa jina la Yesu. Sasa kazi yake ni kuwadanganya ili watu wawe mbali na mapenzi ya Mungu, ndio kazi yake. Uongo wa shetani mojawapo anaotumia ambao Wakristo wengi hatuelewi ni huu: wana wa Mungu wakifanya mapenzi ya Mungu, walio wengi hawaamini kwenye mapenzi ya Mungu kwamba unaweza kukutana na upinzani au misukosuko. Hawajui hilo. Kwa mfano, mtu anaweza akawa ameolewa na mume na mke, lakini ndani ya ndoa kukatokea misukosuko fulani, kupishana lugha ama kuchelewa kupata mtoto, au katokea familia akakuchukia wewe mwanamke umeolewa kwenye familia husika akakuchukia, au kakuta uchumi wenu katika familia kama ndoa hauko sawa. Wengi kwa kutokufahamu hili huwa wanafika mahala wanasema labda haikuwa mapenzi ya Mungu niolewe na mwanaume huyu, labda haikuwa mapenzi ya Mungu ni muoe huyu mwanamke. Na ni rahisi mtu huyu akaanza kufikiria aingie kwenye maombi ya kufunga 3 kavu 7 kavu, au azunguke kwa manabii atafute mtu wa kumthibitishia, je, huyu mume au mke niliye naye, je, ni kweli ni mpango wa Mungu? Kwa nini majaribu yamezidi? Kwa nini misukosuko imezidi? No. Kwa hiyo mtu anaweza kafika mahala akadhani Mungu hayupo, haikuwa mpango wa Mungu aolewe na mume huyo au aoe mke huyo. Na hata wakati mwingine kwa sababu ya kufanya haraka akachukua maamuzi ya kumwacha mke wake, akafanya maamuzi ya kukaa pembeni kwenye ndoa yake akidhani kwamba haikuwa mpango wa Mungu. Na hasa akiangukia kwenye watumishi feki wa siku hizi za siku za mwisho, ni rahisi kumwambia hebu nipe historia, umeolewa? Ndio, lakini tangu nimeolewa naye biashara haiendi, nimepata katoto kamoja tu, kuna hiki kuna hiki kuna hiki. Anambia hakuwa mpango wa Mungu, achana naye, nitakuombea upate mume mwingine. Mtu huyo anaweza kaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Lakini sio hilo tu, bado mtu anaweza kawa ni mtu ambaye anafanya biashara fulani, anafanya kazi fulani. Katika hali kama hizo akaona kuna misukosuko mingi katika kampuni anayofanya kazi, katika ofisi anayofanya kazi.
Mwisho akasema labda ilikuwa sio mpango wa Mungu nifanye kazi hii, niache tu, naona sio mpango wa Mungu, niache hii, sio mpango wa Mungu, mbona niache tu. Mwingine anachumbia asema mbona huyu mchumba mimi, hapana, niache tu. Mwingine anaanza kawa anatumika kanisani, anaimba praise, anapiga vyombo, ni mwinjilisti, ni mwombaji, lakini wakati huo uchumi wake uko dunia, maisha ni magumu ya ziki, lakini mwombaji mzuri, akiomba mbingu zinafunguka. Akifunga na kuomba anaona anabeba neema kubwa, analibeba kanisa, anabeba watumishi, anabeba wanakwaya, anabeba kazi ya Bwana, na anaona Mungu yuko naye. Lakini kwa sababu anaona kuna eneo fulani haliko sawa, labda uchumi wake hauko sawa, au kuna changamoto anapitia, unakuta mawazo yanakuja, labda si mpango wa Mungu niwe mwombaji, labda sio mpango wa Mungu niende kupiga kinanda hapa kanisani, labda sio mpango wa Mungu niende kuwa mwimbaji, sio mpango wa Mungu niende kuwa mzee wa kanisa hapa. Kwa nini inakuwa hivyo? Labda nimuulize Mungu anithibitishie kweli ni Mungu kweli. Mimi ni msomi pia, nimesoma na degree ya kwanza, ya pili, mimi na advanced diploma, mimi nimesomea uchumi, nimesomea sheria, mimi nimesomea msitu, lakini huu mwaka wa pili naombewa sijapata ajira. Labda sio mpango wa Mungu niwe hapa, nitafute kukaa chini ya madhabahu nyingine. Hayo mawazo kama hayo yanaweza watu yakawajia katika fahamu zao, na ukashangaa mtu ghafla amechukua maamuzi pasipo yeye kujua. Ghafla yale maamuzi ikawa ndiyo kifo chake cha kiroho na kimwili pia. Hata wewe nakutia moyo asubuhi ya leo, hiyo misukosuko ivuke, mbele yako kuna utukufu kwa jina la Yesu aliye hai. Mtu mmoja anayeelewa aseme amina yenye afya. Haleluya. Ngoja nikupe siri ambayo itakusaidia. Unapoona kwenye mapenzi ya Mungu kuna upinzani, mbele huwa kuna utukufu fulani. Unapoona kuna upinzani katika ndoa, upinzani kwenye huduma, wewe uko kanisani, unasali, unaabudu, lakini kuna mambo yanainuka, mara magonjwa mwilini, mara kwa watoto, uchumi imekuwa shida, kuna uchumi yumba, kuna upinzani hivi katika huduma. Mahali kuna mapenzi ya Mungu, misukosuko ikitokea isikuvunje moyo. Jua mbele kuna utukufu. Usianze kujiuliza, hivi ni mpango wa Mungu kaa na huyu mume? Ni mpango wa Mungu kaa na huyu mke? Mbona hazai? Mbona tabia mbaya? Sikiliza, hayo ni mawimbi tu mwanangu. Ni mawimbi tu mwanangu. Hivi ni mpango wa Mungu nifiwe mume wakati nimeokoka, nimfiwe mwanamke na nimeokoka? Hivi au niulize Mungu? Hakuna sababu ya kuuliza. Ni mpango wa Mungu. Hayo ni mawimbi tu. Kazi ya mawimbi, tunisha misuli ya imani. Tunisha misuli ya imani. Come on. Sema amina. Oh, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti mabaya, wa mauti, sitaogopa mabaya. Kwa nini? Mzee wa siku yuko hapa nyuma yangu. Mzee wa siku yuko nyuma yako. Oh, na madeni, oh sina hela, oh nadaiwa kodi ya nyumba, oh na umauma, huenda Mungu naye mwabudu, sio mpango wa Mungu niwepo hapa. Achana na uongo wa shetani. Hayo ni mawimbi tu ya kawaida. Hiyo ni saizi yako. Na leo pandisha viwango vya imani. Tunaenda kuvuka wana mlima wa faraja, tunaenda ng'ambo ya pili, tukaone utukufu wa kiwango kingine. Kama mnaamini sema amina.
Yule Yesu mtenda miujiza anatenda maajabu katika kanisa la EAGT Mlima wa Faraja chini ya Askofu Aidan Mabuga. Usipange kukosa katika ibada zetu za uponyaji na kufunguliwa kila Jumapili saa 9:30 jioni hapa hapa EAGT Mlima wa Faraja, ilipo Nyerere Road, Mchicha, Tazara, jijini Dar es Salaam. Karibu waabudu nasi Jumapili hii. Ibada ya kwanza ni saa 12:30 asubuhi. Ibada ya pili ni saa 4 kamili asubuhi. Na kwa maelekezo zaidi jinsi ya kufika, tupigie simu nambari 0755 65 67 49. Nasema hivi, wengi wamepokea miujiza yao na sasa ni zamu yako. Watu wote mnakaribishwa.
Namuona Yesu